Nikiwa kama mke halali wa mume wangu, nina wajibu wa kushika simu yake. I don't care, sijui maini, filigisi, utumbo vitakaa peke yake peke yake, I don't care. Huyu ni mume wangu. Kuna vitu tunavikubali wenyewe katika maisha yetu, vitu ambavyo yani tunaujaza ujinga kichwani na mwisho wa siku vinaumiza mioyo yetu, mwisho wa siku vinaharibu ndoa yetu. Kama amenikubali mimi na kunioa, it means kwamba ameona wengi lakini akanichagua mimi. Kwa nini nisiwe humble kwake? Au yeye kwa nini asiwe humble kwangu? Haya mambo ya kuficha simu, kufichana password, tukumbuke kwamba sisi ni binadamu, kuna kuumwa. Sasa kama mtu ameumwa ghafla na hukuwa na kawaida ya kushika simu yake, kwa bahati mbaya hata password pia hauifahamu. Lakini kuna namba muhimu za watu ambao wanatakiwa wajue kuhusu kuumwa kwake, pengine ofisini kwao, namba ya bosi wake au wafanyakazi wenzie. Nitafanyaje? Nitamsaidiaje mume wangu katika hili kwa kipindi hiki ambacho hajiwezi, ni mgonjwa? Kwa maana hiyo kuna vitu tuvitazame, tusiangalie tu tukiwa wazima, tuviangalie pia tukiwa wagonjwa. Okay, ameumwa, tumempeleka hospitali. Katika harakati za kuwahabarisha ndugu zake, mimi simu yangu imeniishia salio. Yeye simu yake all time huwa inakuwa na salio. Sasa nafanyaje ili kusaidia hivi, ili kufikisha ujumbe kwa watu wake wa karibu? Lazima nichukue simu yake na kuanza kuwatafuta watu na kuwapatia taarifa. Ni vipi kama siitambui password yake? Ni vipi kama naiogopa simu ya mume wangu kuishika? It's not fair. Kama umeamua maisha ya kuoa au kuolewa, it means kwamba kuna maisha umeamua kuachana nayo. Ndio maana katika prosesi za ndoa tunapitia prosesi kadhaa mpaka kufika ndoa. Kuna kwanza kuapproachiana, tunaanza kama friends tu, tunakuja kuwa wachumba. Katika kipengele cha uchumba ni kipengele kikubwa sana ambacho tunaendea katika ndoa sasa. Ni kipengele ambacho cha kusomana tabia zaidi na kujuana zaidi na kukubaliana vile ambavyo mwenzio yupo, basi mtakavyoenda kuishi kwamba mmekubaliana, na hatimaye ndoa. Mpaka mnaingia katika ndoa, it means kwamba kila mtu amemkubali mwenzie vile alivyo. Na kuna vitu huwa vinabadilika baada ya ndoa. Either aina ya marafiki wapya ambao uko nao sasa kazini au nyumbani, whatever, inategemea wapi upo. Kwa hivyo kuna vijitabia vinaweza vikajizalisha na hatimaye vinaweza vikaja kuharibu ndoa yako. Kama swala la kushika simu ya mpenzi wako, au tunaongelea zaidi kwa wanaume, maanake wao ndo wanaonekana na mambo mengi zaidi, japokuwa hata wanawake pia tuna mambo mengi pia. Lakini twende tu kwa mwanaume kwamba kauli ya kusema kwamba simu ya mwanaume haishikwi, binafsi yangu mimi sioni kama ni sawa. Kwa kuwa ni mume wa kwangu, amenichagua mimi na akanioa, basi mimi simu yake niko radhi kuishika all time nahitaji simu yake. Na mimi niko huru, anaweza akashika simu yangu muda wowote ambao anahitaji, ni sawa. Unapokataa kushika simu ya mume wako, unamaanisha kwamba unahitaji uzinzi uendelee katika ndoa yako. Halafu kushika simu ya mumeo sio kwamba ndo ujue kwamba eti anakusaliti au unampekua. Hapana, kama mtu ni mchafu ni mchafu tu. Anaweza akafanya mambo yake na simu akakuachia hapo ukawa unaishika na usikute chochote, ushaona? Au akawa na laini nyingine, akawa na simu nyingine ambavyo wewe hauvijui. Kwa maana hiyo kushika simu ya mwanaume wako eti haimaanishi kwamba unahitaji sijui kujiumiza. Hapana, kama mwanaume wako habadiliki, habadiliki. Kama ni mchafu ni mchafu.